Wakati Yesu aliambia mitume, msitoke Yerusalemu, nitawatumia msaidizi, yaani Roho Mtakatifu, wote walikuwa pamoja. Wakati Roho alishuka hakuangalia huyu ni kabila fulani au huyu ni kabila fulani au ni kabila fulani. Roho alishuka tu akawajaza wote. Lakini kitu gani tunaona kwa hii wakati? Fungwa na madhehebu, dini zimewafunga watu wengi. Wamoja wanawaambia msiende kule, bale haviko wetu. Lakini sisi tumeandaa hiki kitu ili kuambia watu ya kwamba Roho Mtakatifu angali anafanya kazi na anashuka wakati umoja uko ndani ya makanisa. Lakini wengi wameshindwa hiyo. Ndio maana unakutana wengi wanasema shie tuko ba fulani, shie wengine tuko ba fulani. Lakini kama tumeona kanisa la Paradiso limeungana na kanisa la Servi Betani, tumesikia kumshukuru Mungu na tumeona hii umoja na upendo, na tunaitangaza ya kwamba idumu katika makanisa zengine.
Haleluya.
Wengine watakapoona haya ambayo tumeyafanya waige.
Baingie kie.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Roho Mtakatifu aliposhuka hakujali kabila, hakujali aseme huyu iko hivi waya huyu iko vile, lakini alishuka tu kwa pamoja. Lakini leo tuko tunaona makanisa mengine asema ya kwamba msiende kule. Unaweza ambia Wakristo wasiende kule, ijapokuwa Roho Mtakatifu hana division. Ni kusema tunaweza sema tunampenda Mungu, lakini kama hatuna umoja wa makanisa tumekuwa tumefanya kazi bure.
Ni bure.
Inahitajika tuishi kama mitume. Hatutapanda ndani ya tena ya hot chambre. Mitume walipanda ndani ya hot chambre, lakini Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Hakuna nafasi tutawenda kumtafuti, ni wewe na mimi. Wakati tunaishi kwa pamoja, wakati tunatembea kwa pamoja, wakati tunashiriki meza pamoja, wakati kanisa la CPG Paradiso linaungana na Servi Betani, hiyo inaonyesha umoja. Lakini tunaona leo makanisa zimeingia madivision, na wakati division inaingia ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu hawezi pata nafasi. Unaweza kusoma hata kitabu cha Zaburi, Zaburi sura 133 mstari wa kwanza, neno la Mungu inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja tena kwa umoja.
Amen.
Ni kama mafuta idondokayo kwenye ndevu za Haruni na inashuka mpaka kwenye pindo la vazi lake.
Amen.
Lakini umoja utaonekana wakati yenyewe watu wako katika matengano na upendo katikati yetu.
Amen.
Ndio maana tunahubiri watu upendo. Roho Mtakatifu analeta umoja. Kwenye kuko umoja hakuna matengano. Kwenye kuko umoja hakuna ubaguzi. Kwenye kuko umoja hakuna chau na chau. Yaani Roho Mtakatifu anaposhuka anagawa vipao. Tunaona matunda ya Roho Mtakatifu ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole na kiasi. Ndio tunahitaji hizo tunda za Roho Mtakatifu sionekane ndani yetu. Unaweza kusema unampenda Mungu lakini hauna furaha, hauna upendo, haumfurahie mwenzako, unaona mchukia mwenzako. Hapo Roho Mtakatifu hawezi kupata nafasi. Ndio maana tunahubiri Roho Mtakatifu hashuke tena ndani ya kanisa letu.
Amen.
Haondoe machuki, haondoe fitina, haondoe ubaguzi, alete umoja na upendo.
Amen.
Na kitu kenye mimi naamini, wale waliojaza Roho Mtakatifu
Amen.
Haleluya.
ndio watasikia sauti ya parapanda.
Amina.
Na kusihi mtumishi wa Mungu,
Amen.
Haleluya.
ambia watu wajaze Roho Mtakatifu, sababu parapanda haitalia saa vile ngonga, haitalia saa vile soneri.
Ndio.
Amen.
Wale waliojaza Roho Mtakatifu
Amen.
Ndio nataisikia.
ndio watasikia na
Amen.
Amen.
watamlaki Bwana Yesu.
Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Mimi jinsi ninaelewa Roho Mtakatifu haiko tu ritame.
Kweli.
Mimi naweza sema ritamene, lakini unichunguze matendo.
Ndio. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Je, huyu mama amejazwa, lakini matendo, matendo, matendo,
Mkristo ni karakta.
matendo, haiko maneno, matendo.
Ndio. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Tuliona wengi walitabiri, lakini nyuma ya kutabiri tukawachunguza, tukaona hawako wa kweli.
Zero.
Ndio maana ni kweli unaweza kajazwa. Mimi sipinge wa ritamene, lakini ritamene fatane pia na matendo.
Ndio.
Maana tunahubiri haiko tena maneno, tuko mu matendo.
Ndio.
Unaweza hubiri, unaweza jaza, Lakini wakuangalie tabia zako, maisha yenye unaishi, hali yako. Huenda wewe ni escrow na unatabiri.
Surtout pale.
Sasa mpagani atakuja yeye kwa Yesu wakati unatabiri na uko escrow?
Uko dhidi yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Unaweza tabiri na ulikamata mwanamke wa watu. Sasa utaenda ubiri yeye mubare umbiri papa amini Yesu wakati yenyewe kuna mwanamke wa watu Bila yote.
Au mlichangia hata.
Ndio maana nakusi Bukristo maisha badala ya